Hii hairuhusu sheria yoyote ipitishwe na bunge. Hawa wabunge, hawa ni wabunge wenyu, wajumbe wenyu, hawawezi fanya jambo lolote bila kuhusisha nyinyi. Kulingana na sheria kipengele cha 196, 196, lazima public participation ikuwe conducted, lazima ichukue maoni yenu, ambayo itarudi bunge, ndio sheria sasa itakuwa. So kwa siku ya leo tuko na jambo hili la conservancies. Sisi wote tunajua mambo ya conservancies, si kweli? Nikijaribu kusikia watu wengi hapa, wengine Loita, wengine wapi. Conservancy inadefiniwa kwamba eneo ya ardhi ya mtu ama ya group ya watu ambayo imetengwa, aidha imetengwa na hawa watu wenyewe ama imetengwa na serikali kupitia kibali ya sheria kwa minajili ya kukuza wanyama. Kukuza wanyama, na hao wanyama lazima pia mambo ya kukuza wanyama, na hao wanyama pia ikuze binadamu. So conservancy ni hiyo eneo. So kwa Narok, it's time these conservancies, county government pia Narok iweze pia kutoa kitita cha fedha ambayo irudi kwa hizi wanyama ama kwa hizi conservancies. Sisi wote tunajua kwamba backbone ama uti ya mgongo ya uchumi ya Narok imetoka kwa sekta ya utalii. Na sekta ya utalii inaletwa na mnyama. Hakuna siku mzungu atakuja Amerika akuja kuona wewe, iko hivyo? Lakini anakuja kuona ndovu. Si ni kweli? So ni jambo la maana tukitenga sheria ambayo itagovern conservancies hizi zetu. So hii sheria imekuja kwa ajili ya mambo manne. Object and purpose ya sheria hii ambayo tutaunda kwa siku ya leo. So kwa wenye wako na kitabu kama hiyo, tukifungua namba 4. So tukienda hapo kwa namba 4, sababu nitakapoanza kufunza itakuwa sio mzuri ku... So bwana CEO wetu ameomba atoe comment moja, sababu yeye anazunguka kwa ajili ya public participation ambayo inaendelea kaunti nzima. We have nine stations of such. So bwana CEO.
Public participation, our clerk Tarus, na wananchi wote, anda sopa. Siwezi kusahau our partners IFAD. Sijui kwa nini mnakaa mbali, kama nyinyi hamtaki kutupea maono yenu. Nyinyi wote ni Wakenya, so naweza kutupea maono. Kuna kitu moja tuliambiwa na MCA, hata sisi tukikuja hapa tunakuwa raia, hao ndio wanasema venye nikitoa maoni hapo nawatolea ni kama raia, sio kama ofisa. So hata nyinyi sasa nyinyi ni raia. Nawashukuru nyinyi wote kwa kuweza kufika huku. Tutajaribu kuongea Kiswahili, najua wote tunaelewa Kiswahili na Kimaasai. Na nimefurahi kwamba tumepata watu kutoka wodi hii ya Narok Town na sana sana katika mashinani na pia watu wa town house. So nawashukuru sana. Kama vile mlivyoambiwa, tunajaribu kuunda sheria ya kusaidia wananchi katika uhifadhi wa wanyamapori. Ila tu ningependa kurekebisha tu kitu kimoja upande huu. Kweli mzungu anakuja kuona wanyama, lakini kuhifadhi utamaduni wako, hiyo ni kitu ya muhimu pia kwa mzungu. Nimefurahi sana kuona nyinyi wote mmefunga shuka, hata kama bado mmevaa nguo ndani, bado uko na shuka. Hiyo ni kuhifadhi utamaduni na pia ni kitu ya maana. Na hivi karibuni, Mheshimiwa, tutawaletea pia draft ya culture bill. Tumeanza matengenezo, it's in an advanced stage. But of course tutapitisha ile process yote from the committees. So pia tujaribu kuhifadhi utamaduni. Ukichanganya uhifadhi wa wanyamapori na utamaduni, basi sisi tuko sawa kama Narok. Tumeambiwa kwamba hii department ama utalii inaleta fedha zaidi ya 90% kwa ile Whatever that we collect within Narok County. So ni kitu ya maana sana, na tukasema tutengeneze sheria ya kusaidia community conservancies. Ukienda mashinani na kwanza, other than just kupata hizo conservancies na kupata kulease mashamba nyinyi wenye mnafanya tayari, opportunity ya employment sasa Narok ya tourism ni kitu ya maana sana. Mambo ya utalii, mambo ya mahoteli imeandika watu wengi, na tunajua mambo ya kazi ni shida sasa kwa Kenya mzima, na tukijaribu kutengeneza conservancies mingi ama sanctuaries and all that, tutaweza kuajiri watu wengi na itatusaidia. Mmeambiwa tunafanya hii kwa gatuzi ndogo tisa, nine sub counties. Inafanyika Narok East, inafanyika Narok South, inafanyika Narok West, Transmara West, Transmara South, Transmara East, Amalo na Amalo. So ndio ukiona MCAs ni wawili hapa, kila mahali kuna MCAs, so wanafanya the same process. Kuna mahali kubwa kama Sekenani sasa hivi tumeambiwa watu ni zaidi ya 300 up to size, na labda watakuja zaidi kwa sababu wako na conservancy already, wanaelewa maana sana ya hii sheria. Tumeambiwa kwamba haijakuwa sheria kwa sababu mpaka tuweze kupata maono yenu ikuwe incorporated in the, kama kuna changes yoyote yenye maybe nyinyi mtapeana idea, mheshimiwa ataenda kuweka, alafu sasa itakuwa sheria na ndio tuweze kupata ku implement ikifika. So nafikiri ni hayo tu. Ningependa tu kuambia mtieni, hii sio mchezo, hii ni kitu yenye itatusaidia kesho. Na sheria ikitengenezwa, itengenezwa kwa sababu ya saa hii, inatengenezwa kwa sababu ya miaka mingi, maybe hata baada ya miaka 10 ama 20 bado mtakuja kureview mambo pia yakichange, but for now let's take it seriously, very seriously, kwa sababu ni kitu ya maana na ni kitu yenye itatusaidia sisi kama community. Kuna opportunities mingi kwa hii sheria, kuna opportunities za kazi kifaulu tuweze kujenga kwa conservancy zetu vizuri, ama kuweza county kuweza kusupport hizi conservancies. Tunajua conservancies already kama community mmejaribu kwa zile mahali conservancies already ziko, watu wametoa mashamba zao na wanahifadhi na wana manage wenyewe, na hii sheria county haipei county ile uwezo ya kumanipulate ama kuregulate. Kazi yetu sisi inashikana na sheria ya national government, so tuna domesticate pia ndio tuweze kupata framework kama county ya kusaidia community conservancies. Saa hizi hata mimi mkiniambia kama CEO wa tourism, county conservancy fulani inahitaji resources kiasi fulani, sina sheria ya kuweza kusaidia, hata kama tuko na pesa kama county ya kusema tusaidie, sina sheria yoyote ya kupea bwana Sofia ama conservancy fulani, ama nyinyi mkiniambia leo watu wa Lemana tumesema tutengeneze conservancy fulani, county haina sheria ya kuweza kusaidia kwa mambo ya fedha, mambo ya infrastructure, vitu kama hizo. Juzi COVID ikikuja, conservancies wali struggle sana kwa sababu hawakuwa na wageni, hawakuwa na fedha ya kuweza ku maintain zile conservancies. But serikali haingeweza kufanya hivyo. The only, nafikiri national government waliweza kusupport ya kuwa rangers. But it's limiting. Kuna vitu mingi huwezi fanya mpaka upate sheria yenye imetoka kwa mkono ya community na mmekubaliana na community ndio muweze kusaidia kujenga hizi conservancies. Tumeelewana? So ile tu mimi ningeomba, kwa sababu kuomba kuondoka, maybe tukianza uchanganuzi ya hii, kuchambua hii sheria, tungeomba pia twende na tungeomba pia mtie maanani sana, mtilie maanani sana. Nashukuru. Mimi naomba Sofia maybe aseme jambo alafu.
Sawa, Chief Officer Tourism, waheshimiwa wetu, protocol observed na wananchi, enda sopa. Hamjambo? Yeah, nilisema hapo awali kwa majina mimi naitwa Daniel Sofia. Mimi nafanya kazi kwa hii shirika ambayo inasimamia mambo ya uhifadhi pande yetu ya Mara. Mimi nafanya kama Chief Executive Officer ama CEO kwa hiyo organization ambayo inaitwa Maasai Mara Conservancy Association. Sijui kama ni wangapi wamewahi sikia kitu inaitwa conservancy hapa. Unajua tunaweza kuwa tunaongelelea mnyama ambaye hatujui kama ako na pembe ama ako na sura gani. That is nice, that's solid. Inaonekana watu wengi wanaelewa ama at least wameweza kusikia.
Vile mwenzangu amesema hapa, sisi hatuwezi kuzia mambo ya bill kwa sababu hiyo ni kazi ya waheshimiwa wako hapa. Labda tu kwa ufupi sana, hii kazi ya uhifadhi ambayo conservancies ni kama sehemu ya park, kama ni kama zile park yetu, lakini ni zile park ndogo ndogo ambayo ni shamba ya watu binafsi wameweza kuweka pamoja na kufanya mambo ya uhifadhi. Badala ya walime shamba zao ama wafanye kazi ingine, walichagua kuweka hizo ardhi zao pamoja iwe area kubwa ambayo wanyama pori wako, na vile vile pia tumeweza kuona utalii wakiingia katika eneo hilo na kuweka makambi. So kwa tangu sheria ambayo inahusika na wanyamapori ya mwaka 2013, 2013 Wildlife Conservation and Management Act. Hiyo ndio sheria katika nchi ya Kenya ambayo imeweza kuleta conservancies kutambulika na kisheria. Hapo awali conservancies hazikuwa zinatambulika na sheria. Sheria ya Kenya ilikuwa inatambua tu national park, national reserve, sanctuaries, vitu kama hizo. Kwa hivyo kutoka mwaka 2013, 2013, wakati hiyo sheria ilipitishwa na bunge, ndio sasa conservancies zimeanza kutambuliwa kisheria. Lakini kutoka wakati huo mpaka wa leo, tunajua conservancies zetu Kenya mzima wanategemea tu utalii, pesa kutoka kwa watalii ama kutoka kwa wafadhili, donors. Na tunajua pia pesa ya donors inaweza kuwa ya miezi kadhaa, ya mwaka moja, mwaka mbili, mwaka tatu na inaisha. Wakati corona ilikuja, hakukuwa na watalii wanakuja Kenya. So serikali ndio waliweza kutoa pesa kidogo, wakaanza kulipa rangers ya conservancies karibu 5,500, wakalipa salaries kwa mwaka mmoja. So wakati huo ndio tumekaa wote tukaanza kujiuliza, ni vyema, nafikiri ni bora, kwa sababu kulingana na sheria ya nchi ya Kenya, wanyama ni mali ya serikali. Si mnajua hiyo? Wildlife belong to the state. So wanyamapori wote ziko katika mikono ya kisheria ya serikali. Lakini tunajua hizi wanyama wanaishi kila mahali, wanaishi kwa community land, wanaishi pia kwa sehemu ambayo walitengewa kama national park ama reserve. So kama sisi wananchi, hawa wanyama wako katika shamba zetu na tunategemea wafadhili ama saa zingine watalii, na sio kila mahali tunaweza kuwa na watalii Narok County, si mnajua ni area tu ya Mara, alafu pengine zinaweza kuwa katika mbuga ya hii pande ya Narok, no, ni Mau, Maasai Mau Forest ikitengenezwa, kuna pia aina ya watalii inaweza fanya vizuri katika eneo hili. Kwa hivyo tukaonelea kwamba ni vizuri tukae chini, tukakaa chini tukaongea na waheshimiwa hawa na county government, wakasema tunataka tuunde sheria ambayo itaruhusu serikali kuweza kusaidia hizi conservancies ili waache tu kutegemea pesa ya donors. Na nafikiri hiyo ndio sababu hii sheria ilikuja kuanzishwa. Na mimi nataka kushukuru waheshimiwa wako hapa na County Assembly in general na County Government of Narok kwa kuweza kuona hii ni jambo la maana zaidi, kuweza kutunga sheria ambayo itaenda kuhakikisha wanyama ambayo wako nje ya park, wako katika mashamba ya watu, kuna namna ambayo serikali wanaweza changia wapate pesa ya kuanza kuchunga hizo wanyama na hao wafaidi. Hata waheshimiwa wanapoenda kuenda kuangazia hiyo maneno, kuna watu wanaumizwa sana sana na hawa wanyama. Aidha simba anakula ng'ombe yako, ama pengine mnyama anaweza umiza mtu, ama pengine anaweza ingia shamba yako anaharibu mimea. Tumekuwa tukisikiza kwa maredio na kujionea mambo kama hiyo ikifanyika. Although serikali yetu kuu wanafanya mambo ya compensation, lakini pia hii sheria itakuja kuwezesha kwamba kama mtu anaweza kuwa na shida ama wanyama wameingia kwa shamba yake na kuharibu, at least county government wanaweza toa pesa kidogo na kwenda kusema pole, at least tukiongojea mambo ya compensation. Kwa hivyo nafikiri ni sheria mzuri sana. Samburu County pia walipitisha kama hii, miaka 6 sasa imepita, wamekuwa wakitekeleza na waheshimiwa walienda kuona vile hiyo kazi inafanywa huko na vile imesaidia watu ya Samburu County. Baringo pia wamepitisha.
Kajiado wanaendelea. So nafikiri kama sisi tutafaulu, hii kaunti yetu ndio itakuwa na mapato. Kwa hivyo sio ya kitu kigeni ambayo inaanzishwa tu hapa, imefanyika mahali ingine na tumeona matunda. Kwa hivyo sisi hatuna mambo ingine mengi, sababu hatuwezi ingilia sheria kama hii, ni kazi ya waheshimiwa. Tulikuwa tunataka tu kuambia nyinyi hii ni process ambayo inaendelea na kaunti zingine zote zitakuja kuendelea kufanya hii kazi, na tunataka hata wengine ambaye wataunda hiyo sheria baadaye wakuja kusoma katika jimbo la Narok. Sisi tulienda kusomea pale Samburu, tunaona vile walifanya, na nafikiri sisi tuliona kuna mahali hao kupata vizuri. Kwa hivyo sisi tunataka kuhakikisha ours will be the best, ndio wale wengine wanatunga after this watakuwa wakuja hapa kwa benchmark. Kwa hivyo mimi nasema tu asanteni sana, kama mtaniruhusu nipatie my colleague Ole Muli aseme mbili tatu, alafu sisi tunaweza endelea kwenda pande ya Suswa, wengine wanaenda Narosura, wengine wanaenda Sikatani, lakini nyinyi mtabaki hapa kuendelesha hii kikao na hawa viongozi na timu watakuja kwao.
Mimi sitakuwa na mingi, ni kushukuru tu nyinyi kwa kuwa mmeweka hii nafasi kuja kusikiliza na kuweka nini katika hii bill, kwa sababu hayo yote sio wa county, sio wa MMCA, wameshawaambia na mambo ni hiyo tu, ili tusupport wale wenzetu ambao wamepeana mashamba kuwezesha wanyama wa pori kuwa wanafanya vizuri, ndio tuweze kupata hifadhi katika kaunti ya Narok. Asanteni.
Habari yenu tena. Wakubwa wetu wameongea, mmesikia, wamesema ni ukweli mtupu. Tulitembea pande ile ya Samburu kwenda pia benchmark na hiyo county kuona vile hii sheria ilifanya pale, na vile tumeona iliwasaidia. That's why tumesema hata sisi kama kaunti yetu ya Narok, wacha tupate kuwafuata na tutafute hata sisi bill yenye itaweza kuwa kusaidia kwa moja mbili. Nataka tu kuambia leo ni siku ya public participation. Tunatarajia kusikia kutoka kwenu, tunatarajia kuona kuadd, bado tunataka kuongeza, kuna yenye tunataka kuondoa, basi mnataka tuondoe, tutaweza ondoa, kwa sababu tuliwaletea sasa mkuje msikie ni nini tumeweka, na kama kuna yenye hamjaipenda mtatuambia, tuko tayari kuwasikiza. Na tukishamaliza hivyo tutaleta kwa nyumba ili tuje tupitishe, ili watu wetu wale wenye hii document itaenda kuwasaidia pale wapate kusaidika, kwa sababu kuwa na conservancy, the more tutakuwa na conservancies mingi, the more tutapata funds. So mimi sina mengi, tutakuwa pamoja nanyi mpaka tumalize. Tutataka kuwaruhusu wao wapate kuondoka kwa sababu wamebebewa mahali pengine, na sisi tutakuwa hapa kuwasikiza.
Serikali iweze kuconsole vile Sophie alikuwa ameeleza. Mara mingi wanyama wanakula mimea yetu, wanakula mifugo yetu, wanatukula hata sisi. Utakuta saa zingine kuna injuries ama kuna maafa ambayo imeletwa na wanyama. So hii sheria ndio itaweza kupata ile ridhaa ama ile consolation. Hatuwezi ita compensation, lakini tutaita consolation. Principles ya governance, hii sheria itakuwa inalindwa na nini? Mutual consultations and dialogue, exchange of views on matters affecting community. Ya kwamba hii sheria itatekelezwa tu kwa consult, kwa maongeo ya zile communities concerned. Openness and transparency. Hapa kutakuwa na ile uwazi utekelezaji, inclusiveness and representation of groups including vulnerable groups. Lazima watu wote wajumuishwe. That's inclusiveness. Objectivity and engagement and non-politicization. Hii haitawekwa siasa kwa sababu it's very clear objectives zake. Haitawekwa siasa, value for money, pia lazima watu wapewe ridhaa ile inafaa. Civic duty and responsibility, ya kwamba ni jukumu yako na ya kila mtu kuona ya kwamba hii sheria imezingatiwa. Hii sheria sasa itatekelezwa na nani? Hii sheria itatekelezwa, kutakuwa na halmashauri, there will be a board. There will be a board ambayo itahakikisha kwamba this law is followed to the letter. Hii board itakuwa na watu saba. Sawa sawa? Itakuwa na mwenyekiti, that's the chair, ambaye atakuwa atachaguliwa na governor. Will be appointed by the governor. Sababu all the custodian wa sheria yote ya county ni governor. Kama vile tu custodian wa sheria zote za Kenya ni president. In our case is the governor. Governor ata appoint a chair, Tutakuwa na chief officer wa tourism and wildlife matters, ambaye huyu ametoka hapa saa hii, sababu hii mambo yote inahusu wanyama na utalii. So chief officer ambaye anahusika ndiye atakaa kwa hii board. Kutakuwa na CEO ambaye ataajiriwa, ambaye ni ex officio member. CEO ataandikwa kazi, na hapo chini nitawaeleza huyu CEO atakuwa na qualification gani ama atakuwa na ujuzi aina gani. Kutakuwa na representative kutoka kwa shirika la wanyama KWS, watatupea mtu, kwa sababu wanyama wote Kenya ni wa KWS, wanyama wote wa pori ni wa KWS. So kutakuwa na watasecond ofisa moja.
Excuse.
Yes.
Hapo kwa D
Yes.
mahali unasema watakuwa KWS, but when I read naona ni when I read that D, inasema representative for the Community Wildlife Association in the county.
KWS. Yes. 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 A representative of the Community Wildlife Association. Yes. Yes.
So is KWS a representative for the Community Wildlife Association?
See, these are subject to discussion, but the intention, kwa sababu,
No, before we interrogate the document, from the plain words,
yes. Yes.
I think from my personal understanding, this should be probably a member of MMWCA or any other community wildlife.
Yes. Okay, MMWC, okay, fine. When you come to the MMWCA, do we have KWS inside?
No, KWS cannot represent the Community Wildlife Association. So it's either MMWCA or any other community wildlife association within the county.
Yes. Or any other community? Fine, your point is captured. Your point is captured. Sawa sawa, eh? Okay, mahali yote unaona dosari, you can point out, eh? Ndio tuweze kumove on haraka haraka. So, second, capture that, eh? Okay, I still want to understand from you.
No, I think when we were discussing about this one.
Hizo conservancies ziko kwa cluster nne zile, the authors of this bill waliweza kukusanya these conservancies kwa sababu ziko mahali tofauti tofauti, ambayo tuko na Eastern Cluster ambayo iko northern part of Siana, Naikara, Loita and Majimoto na Narosura wards. Hiyo ni cluster moja. Central cluster tuko na eastern part of Mara, southern part of Siana ward, western and northern part of Mara ward, Lolgorian and Limited wards. Hiyo ni western cluster. The other cluster ni Suswa cluster ambaye imecover wards tatu, that is Suswa, Mosiro and Ildamat wards. So when we say member wa board, four of them watatoka kwa kila cluster. So in the sense that Eastern cluster itakaa chini ichague mtu mmoja ambaye atakaa chini kwa hii board. Central cluster watakaa chini, watanominate mtu ambaye atakaa chini kwa hii board. Western cluster hivyo hivyo. All these ni appointees wa governor. So these clusters watanominate jina nne, itapeanwa kwa ofisi ya governor, governor ndiye ataweza kuappoint. Sio kama tuko pamoja mpaka hapo? Yes, that is E. Hao sasa ni hao watu number A to E, hao ndio membership wa hii board, ambayo this board ndio itaweza kutekeleza matakwa yote ama matarajio yote ya huu mswada. That should be very clear.
Excuse me, before you continue,
Yes. Yes.
I have an issue with the point E.
Yes.
One,
Yes.
I don't know whether it will be a question, but how the clusters were, how the people who prepared the document, how they came up with the clusters.
Yes. Yes.
Because in the Eastern cluster, I can see 4 wards.
Yes. Yes.
That is Northern Siana, Naikara, Loita, Majimoto and Narosura ward.
Yes. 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 Yes.
From my very small understanding,
Yes.
Loita, Naikara, and Mai Moto and Narosura wards,
Yes.
there are no developed conservancies.
Yes.
And if they are, they are still developing.
Yes. Yes.
So I think when we say in cluster E, for example, the representative from Northern Siana will represent that cluster.
Yes. Yes.
I think it will be very unfair for the other three wards ambao sasa wanajaribu ku come up with the conservancies.
Yes. Yes. Yes.
And in cluster, in central cluster, I'm seeing again Siana.
Yes. Yes.
So if it happens that a representative comes from Northern Siana in central cluster, and another representative from eastern cluster coming from Siana, I think that will not be fair for the other wards ambao pia wanapata wanakuwa affected by human wildlife conflict.
Yes. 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 Nakupata?
They are hosting large number of wildlife, but if they lack representation, then they may not be, that will not be fair.
Mm-hmm. Yes.
So I will propose, I don't know whether we are now, I don't know whether we are scrutinizing this document or we are just concluding.
Nakupata? Endelea. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
So I think Northern Siana should shift from Eastern cluster to Central cluster.
Mm-hmm. The entire world, the entire Siana.
Yes, yes.
Yes. Yes. Uh-huh. That is your tentative solution. Eh?
That's one.
Yes.
Number two, on the same point, you've said because this bill, if adopted and become an act, then it may take 30 or 50 years to be repealed.
Yes. Yes.
So you say, because you mentioned somewhere that this bill will not be subjected to politics,
Mm-hmm. Mm-hmm.
but if you say the representatives will be appointed by the governor, but if we propose as a cluster, we propose our own representative, and maybe he is not politically aligned to the governor.
Yes. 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 Yes.
Then the governor will automatically, politically, knock out our own preferred representative.
Yes. Nakupata. Nakupata. Yes. So
Therefore, I will propose, so I will propose that if a cluster has proposed their representative, then it should remain as it is proposed.
yes, propose. Mm-hmm. Yes. Validation as it is proposed.
Yes, a suggestion though.
Yes. Okay, fine.
No, let me answer the first question about the clusters, about the northern part of Siana and Naikara and Loita Ward and Narosura Maji Moto. Wakati tulikuwa tunajadiliana hii, or even like right now, we don't have conservancies in Loita. There is, I think, an established in Narosura, but in Loita we have no established conservancies, but they are on the way. People are thinking about going to conservancy way in Loita, but these clusters were there before now, like the northern and the other, the eastern Siana. But our suggestion was that the Siana ward should move to central cluster fully, so that Loita and Narosura and Naikara can remain in the eastern cluster. So it's good, it's a good view. Imekuja from now the community or from the public participation. But the other question about the governor being the one to nominate, the governor is only going to nominate a chairman only. But for E or for E, Hii ya community representatives watarudi kwa community, kwa hiyo conservancies, wao wenyewe wakae kwa conservancy, watoe mtu wao regardless ni nani. Hiyo sasa haitakuwa ni governor atachagua, ni pale kwa conservancies ndio watachagua mtu ambaye atakuwa representative wa conservancy wa hiyo cluster yao. So that one the governor will not be involved in that.
But when I read, it says, four representatives of communities nominated from each of the four clusters listed in schedule, in second schedule, and appointed by the governor. Doesn't state anything about the chairperson in that point, unless I'm reading my own things.
Hapa chairperson, nimesema board. One, nataka kujibu kwanza in entirety. Sheria ile inaundwa haiundi sheria ya kesho ama haiundi sheria ya gavana mwenye yako. Sawa sawa. Sasa nataka utoe hiyo notion kwanza. Hii sheria usione gavana mwenye yako. Sawa sawa. Gavana mwenye yako huenda atakuja hata kuomba yeye mwenyewe kazi ya huko conservancy. Two, we create laws for posterity. Mambo na future. And kama uliona hapo, this act itawezesha, au hapo mbele tutakuta provision ya funds. Itawezesha pesa ya umma itakuwa inawekwa hapa. That is pesa ya serikali. Sawa sawa. Anything pesa ya serikali, na hata hapo mbele ya hii bill utakuta tu vile lakini mzuri ume point out ndio tuanze tukienda. All financial provisions, matumizi yote ya pesa iko subject to sheria za Kenya, subject to PFM. Sawa sawa. So at any point hata community wakinominate mtu, one thing kwanza uelewe, governor hana mkono kwa mwenye atanominate huko kwa ground. Mahali governor anaingilia ndio atapeana appointment letter for whoever it is mwenye ajui. Sawa sawa.
Yeyote.
Community italeta mtu.
Excuse me, Mr. Tangus.
Yes.
I think, I don't know whether you are jumping the gun or what is it, because we are not yet to the financial
Yes. No, I'm just telling you, eh?
part.
No, when they are appointed, they have to go through the county assembly for approval.
We are, excuse. Okay, approval, okay.
Yes.
So I think personally I'm dealing or I'm contributing to the point as we progress.
Yes.
So whatever I read should reflect what should be incorporated. Because I think why this document is subject to scrutiny is so that we can contribute, add, or remove what is not appropriate.
Yeah.
I'm not ruling out, I'm just contributing according to the plain words as I read. Because Tangus is saying in point E, the appointment of the governor is the chairperson of the board, which I have no issue. But when we say the four representatives of the communities nominated from each of the clusters listed in second schedule and appointed.
And appointed. Yes.
So you are telling us they will be nominated, but that is not final. So that is the clarity we want to know. Is it final or subject to approval or appointment by the governor? Because Tangus has just said this document will not be a 1 year or 2 years document. These are documents that will go beyond 10, 20, 30 years. Maybe the governor we have now may be of very good motive, but maybe the governor who will take over will have his own views.
Yes.
So it's good because as we come up with a document, it should be accommodative, it should be very clear, so that in 10, 20 years, we know exactly what we are dealing with.
Okay. What is your suggestion now?
I'm suggesting that it should either be, the community should either nominate the representatives, and that is final, or They should be appointed by the governor, and that is final. So that it goes into record who nominates or who appoints the community representatives.
Okay, to bring this to closure, hebu no kidogo tu, nataka usome hapo 5.
But this is a bill. This is a bill that is going to be dealt by the county itself. So if it is going to be dealt by the county, when the community nominates, it has to go to the county because this is a county bill. It has to go to the county for approval. Because now if the community appoints, naishi hapo, wataenda wapi? Wataenda wapi? Si lazima wa appoint na walete ikuje iapproviwe na county assembly, ndio wapitishe basi, ndio
The one who signs the letters is the governor. The final
hiyo board ipate kufanya kazi. Because ukichagua board kule na hakuna mahali inaelekea hii board, haina maana. But lazima iappointiwe.
So I think this is an issue of appointment because it should then change from appointed to approval. Be approved by the governor.
Okay, then it's
Because when now you say appoint,
That is okay.
all right, that is okay.
That is approval.
so
Okay, I think for clarity, under subsection 1A, D, E shall require approval from the county assembly. So this means when those members are appointed, again, they go to the county assembly, just like the normal boards. We have an example of the NCPS, County Public Service Board. So those members, the community has maybe selected or unanimously agreed that we have these two members. When they agree that they have these two members, then they relay the information, because it's now the governor who is going to gazette. It must be gazetted like this gazette. Then after gazettement, now they go to the county assembly for vetting and approval. So I think it is clear.
legal conscious document. And if a single word can change the whole meaning of a document. Therefore, if point E will be read with number 5, where it mentions about approval, then E should be very clear that it's not appointment by the governor, but approval by the governor. Because if you say appointment, the moment
Yeah,
We have taken that.
anyone, yeah. So I'm just trying to respond to Sandra.
Oya, can we make progress?
Yeah.
Kuna kitu kingine umeona mpaka hapo?
Yes.
Because I wanted okay, kidogo tu, kidogo tu alafu nikuje kwako. What was your name again? Patrick. Patrick. I wish from the composition of the board, unajua sheria na kama vile mnasomanga Biblia, unakuta verse ingine ina explain verse ingine zaidi. Sijui kama Patrick, like if you see from kwa hii section 7 yote mpaka number 5, sababu yote ina complement ingine. So I would wish that kama bado kuna shaka kwa any of this, because hii part 5 naona bado inasema section 1 A, D and E shall require the approval of county assembly. Are you comfortable with that?
5.
Yes, I agree with number 5.
Yes.
But you see, going back to E, I have an issue with the appointment because it, excuse me, let me finish.
Yes. Okay, of the governor. So we strike out this one.
Yeah, maybe you change from appointment to approval.
Approval, eh?
Yeah.
That's, yeah. Hiyo ndio nataka tusome sasa. Sawa sawa. Yes, Patrick. Natukumbusha tena jina.
Be approved, then be nominated. Those are the ones
I think if we are just talking about the English and the way we understand English, let us move on.
Hiyo ili tumekubaliana.
The community is going to nominate.
Hiyo tumekubaliana. A person shall be qualified for appointment as a chairperson under section 71A unless such a person holds a degree from a recognized university in Kenya and has at least 10 years experience in wildlife management, tourism, and any other related field. Hapo ni sawa?
Si sawa.
10 years experience?
Si sawa.
Sema tu.
It is not okay kwa sababu among the clusters we have in Latiana and these other clusters that we people are not learned.
Yes.
These are the land owners. They The ones who have donated the land and some have not gone to school. So this term of
Osururu.
Chairman peke yake.
Hii ni chairman.
Chairman.
Hata kama ni chairman, si wanatoka ndani ya hizo cluster?
Na kwa hizi cluster zote hakuna mmoja hapo na degree kwa hii.
Role ya chairman.
Yes. Sawa sawa.
Ngumu
Simama tu.
Above number 8, that term, the 3 years, 10 years,
3 years. 3 years.
3 years, 3 years, 3 years is no.
Mimi nimesema wewe umechanganya hii ndio 9. Tuko 9.
9, yes, yeah.
Nimesema hapo na 10 years experience.
The chairman will not be disqualified, shall not be disqualified for appointment as a chairperson of the board under section 7, unless such person hold a degree from a university recognized in Kenya and has at least 10 years experience. That 10 years is high. 10 years. That is too high.
Huyu ni chairman wa group Conservancies.
Chairman, yes.
Yes, hata kama ni chairman.
No, yeah. 10 years.
They need somebody who is really conversant na conservancy.
And
Ama wildlife.
if someone have the experience for 5 years, is enough.
It's enough. 10 years is a lot.
Yes, please. Napata wapi mtu ako na experience ya 10 years?
Akisema 10 years experience, lete mtu kutoka.
Ni ngumu.
Haya, nani
Haya.
Ore
Haya, tukuwe na mkutano mmoja.
On that thing because, for example, where I come from, no one has hold that to be of 10 years of experience in terms of conservancy. So, Mr. Tango, did you have that?
Yes.
Because where I come from, we don't have conservancy.
Yes. Okay.
So, I cannot get anyone from Loita.
Kwa mfano ni wapi?
So, no one has an experience of 10 years.
Loita. Okay, tumesema experience.
Ah, okay. So we are targeting the whole cluster.
Nasema experience. Experience, eh? Chairperson atoke kwa cluster.
Ah, no, we look from those clusters.
Yes. Yes.
Yeah.
Okay, Loita mzima. Okay, in the same Loita, mahali unatoka. Hiyo Loita hakuna mtu ako na degree ya 10 years.
Kasi Tamus, wacha sie niwaambie. Wacha tu Tamus. Wacha niwaambie. Ama kasi te Kimaasai. Ajo kijo sababu peetipikaki ena 10 years. Ore peetipikaki nkera entoki naji international relation. Networking. Todua amu ore naa taata ena toki neme iyiok ake naata te county. Ketii sinche other movies anaa sai kuna natii atua Narok. Mishoruno ilarin imiet. Kitejo dii matejo naa mishoruni. Enaikash tenikijo seven entoki naifaulu. Alang naa tenikijo kenya kitambo mtu piibung naa ina network piing'oru partners. Amu piitum naa nena funds kekumok tilo laari. Neeku maiconsider sinye ina international relation. Maiconsider ina.
By the County Public Service Board. A CEO shall hold office for a term of 3 years and shall be eligible for reselection for further term of 3 years. A CEO shall be responsible to the board for the day-to-day management of the affairs of the board. A person shall qualify for appointment as CEO if Kenyan citizen, satisfies the requirements of Chapter 6 of the Constitution, possesses a degree in natural resources management, finance, business, strategic management from a recognized university in Kenya, and has at least 10 years professional experience in related field at managerial level. Huyu ni CEO sasa. Huyu ni CEO sasa ndiye anapata kuwa amesoma kutoka ile. Kwa sawa. Haya, removal from office. Hao watu wanaweza toka ofisi namna gani?
Wakikosea.
A person who is appointed as a member of the board under section 7(1)(a), C, and E shall be removed from office on any of the following grounds. 1, violation of the Constitution. Inability to discharge duties for any reason. Bankruptcy. Aidha na hii haitaki mtu aone Shida naweza ingilia mambo ya raia, sio? If convicted of any offense with a sentence of more than 6 months imprisonment. Those are basic, hizo ni vitu za kawaida. Hufai kuwa pia mtu jangili jangili. Any person may petition the county assembly for the removal of the persons listed in section 11(1) on the grounds specified thereunder. The procedure for the removal of a member of the board under this section shall be prescribed in the standing orders of the county assembly. By the way, ile kitu moja wananchi watukufu nataka mjue ya kwamba some offices zimelindwa na katiba kiasi kwamba hata mikono ya gavana mwenyewe imekuwa tied kumtoa kwa ofisi, na mtu amefanya makosa mbaya ambaye kwa macho ya raia ni mbaya. You can always petition our waheshimiwa, you can always move a petition to the county assembly or to the national assembly. Mara mingi wananchi wetu maybe hawajajua hizo provisions, but it is there in the law. Juzi mliona moja ilifanyika successfully. There is always a leeway kwa petition county assembly. So hiyo section imezingatia tu vile mtu anaweza tolewa kwa ofisi. Mtu aki violate any of those, hata kama time haijaisha. Ndio saa zingine inakuwa mtu ngumu kutoa mtu mwenye term yake ni 3 years na katikati hii amekosa. Tutafanya nini huyo mtu? We must invoke some of the provisions of the law hapo. So kama tuko pamoja mpaka hapo, nataka tuingie functions and roles of the board.
Yes.
Yes? Twende, twende. So hii board sasa itakuwa kazi yake ni gani? Sawa sawa. Promote and facilitate establishment of wildlife conservancies to promote wildlife conservation within the county. Somebody here alikuwa amesema there are some wards kwa cluster na hazina conservancies. Oloita, for instance. Sasa hii board ikitaka kuestablish conservancy, establishment ya conservancies, it is well laid down in the Wildlife Conservation and Management Act. That's a national law. Sasa the same law has been cascaded down to our local context now. Mko Loita, mko na nafasi, mko na facilities zote zile zinafaa, lakini labda hamna hiyo capacity ama hamna hiyo kibali ya kutengeneza conservancy yenyewe. What do you do? Hiyo ndio kazi sasa ya hii board. Ita provide manpower, ita provide guidelines, hivyo hivyo. Provide the necessary infrastructure and operational support to conservancies. Pale kwa conservancies, kweli mko naye, nataka kuunda kambi mahali fulani. Ni aje mta attract investor? So this board ita facilitate there are some of these necessary infrastructures kama security. Kuna sehemu kweli kuna wanyama, kuna kila kitu, lakini usalama haiko. So the board, of course, through the county government or through the relevant agencies, kwa sababu hii itakuwa sana, it has multitask, itakuwa ni kuna ile task kubwa. Tutakuwa na askari wetu pale, tutakuwa na barabara, the necessary infrastructure. So this board itaweza kuestablish such support programs to enhance sustainability of conservancies. Programs za kuenhance conservancies ni vitu kama marketing, vitu kama hivyo. Collaborate with other government and stakeholders towards the achievement of the objectives of this act. Hiyo ndio nilikuwa nasema hii itakuwa ni, kuna agencies mingi za serikali. I was talking of KWS 1. I was talking of even Kenya Police. Siku hizi tuko na yake Tourist Police Unit and all those government agencies and stakeholders. Promote the participation of conservancy governance entities in its programs and activities. Kazi ya board hiyo. Direct and supervise administration of the services and exercise budgetary control. Hapo mbele tutaona ya kwamba tuta establish fund ambaye pesa itakuwa inakuwa pumped to this board ya kushughulika kazi kama hizi. Consider and approve procedures relating to eligibility criteria, process and the equitable distribution and access to the Conservancies Fund. Oversee administration on the management of the fund and approve annual plans and supervise the performance of the fund. That is the overall function ama roles ya hiyo fund. Kama kuna ule anafeel kuna ile tunataka kuongezea hapo, we are still open to discussion. Haya, powers of the board as a body corporate. Hii board itakuwa na power ya kusue, inaweza kuwa sued. Acquire, hold, charge and dispose movable and immovable property, and do or perform all such other things Acts of the proper discharge and function of this act, and any written law as may lawfully be done or performed by the body corporate. Body corporate ni kusema is a fully fledged entity. Kusue, anaweza staki, anaweza stakiwa. That's why we have a CEO ambaye ndiye atakuwa custodian wa records yote, records ya siri, na ndio actually kama overall manager wa hii halmashauri. Seal of the board, yes?
Point B.
Point B.
Acquire, in charge and dispose of movable and immovable Property.
or property. Yes.
Now, in a scenario where their properties acquired by conservancy privately, through their own means.
Yes.
Why should the board, Why should the board have the powers to dispose properties that were privately acquired?
Yes? Shall be a device, shall be any device as may be determined by the board and shall be kept by the secretary. Sawa? Seal sio tunajua kama symbol of authority of any entity. Sawa? The affixing of the seal shall be authenticated by the secretary. Secretary wa hii board sasa. Mama watoto. So any document purporting to be under the seal of the board or issued on behalf of the board shall be received in evidence and shall be deemed to be so executed or issued as the case may be without further proof. Allowances of members of the board. Allowances ya members of the board shall be paid such allowances as the CECM member in consultation with the Salaries and Remuneration Commission may determine. Hii board kila mara itakuwa inakutana, itakuwa iko entitled to sitting allowance. Sawa sawa. Itakuwa determined by the SRC. Conduct of business of the board shall be set out in the first schedule. Hapo first schedule tutaifikia. Financial provisions. Sawa sawa. So hii board ama hii bill itawezesha kukuwa established a fund to be known as Wildlife Conservancies Fund. Wildlife Conservancies Fund, those are monies that shall be paid into the fund. Hii fund ni pesa gani itawekwa ndani? Hii fund yenye itakuwa established na hii sheria. Such monies as may be approved, allocated and appropriated to the board by the County Assembly as part of the budget process in every financial year. In every financial year, provided that not less than 0.02% of the most recent audited accounts of the county government shall be appropriated. Sijui kama tukipata hiyo hesabu. 0 point? Not less than 0.02%. Nataka mtu atufanyie hesabu hapa ya haraka haraka. Of the most recent audited accounts of the county government. Sawa sawa? Ni 0.02 of X, ambaye X ni most recent audited. Yes. So I'm not quite sure of the figures ya last year. Yes? They fluctuate every other year. Kulingana one, own source ambaye sio standard, own source revenue. Two, grants ambaye sio standard. Sawa sawa. So we just say 0.02 of X. Of most the audited. Sawa sawa. Unajua kuna kuwa na zile figure tu, unaona tu from Nairobi, Narok imepewa 14 billion. Na mara mingi kwa ground ama kwa nini, sio namna hiyo. Unanipata? So just say 0.02% of X. Any grants, gifts, donation, endowments or bequest. Mara mingi hizi conservancies zinategemea grants, zinategemea donations. We are privileged this afternoon, tuko na one of the donors. Bwana Ifo, soma watu wakuone. So this man is from one of the donors, inaitwa International Fund for Animal Welfare. Part of the such administrative Expenses as may be incurred by the board under this act. Hii board haitatoa pesa mahali ingine, ni from such endowments, such accumulations. Kutakuwa na percentage ambayo anatumia for administration. The administrator of the fund shall ensure that earnings and accruals of the fund are retained in the fund and spent only for the purposes for which the fund is established. Hiyo ni administrator of the fund. Yes. Lazima atumie hizi pesa kwa zile shughuli hii act imespecify. The receipts, earnings or accruals for which the fund is established and its balances at the close of each financial year shall be retained for the purpose of the fund. Itakuwa documented. All the expenditure and all the income. Administration of the fund. The county executive committee member, for the time being responsible for finance matters, shall designate a fund administrator. Waziri wa finance in this instance. At any one time ata designate, atasema fund administrator ni nani? Wa hii fund.
So the administrator of the fund will be an employee of the county.
Yes? Most probably. Ndio sababu atakuwa answerable. Yes. Sababu ni ngumu kwenda kufuata mtu ambaye hujamwandika. Yes. Yes. Yes.
Can this fund not be used as the leases for the donors of the land?
This is for the donors of the land. If this act is captured there, then it should. No, hapana. Conservancies zinajiregulate. Zinajiundia pesa. Hii fund
Hailipi
hailipi hizo gharama za, this is just for administration, eh? Yes. Tuliona hapo awali ya kwamba kazi ya hii act itakuwa inasaidia kwa nini? So functions za hii pesa iko limited to those functions ambaye hii act imekuwa established kufanya. Yes?
The motion that you are reading about the administrator, he will not pay money ambayo sio kwa vitu ambayo haijakuwa na
Ambaye sio hajaruhusiwa na hii sheria. So the fund administrator shall supervise and control administration of the fund, impose conditions for the use of expenditure, personally authorize and may impose any restriction or other requirement. Hii disturbance inatoka wapi? Lakini hii inaendelea. Prepare, sign and transmit through the CCM to the Auditor General. So hizi pesa zinakuwa audited na Auditor General. In respect of each financial year and within 3 months after the end thereof, a statement of accounts relating to the fund in accordance with the Public Audit Act 2003, and such details as the county treasury may from time to time direct. So hizi pesa zote ziko subject to audit. Eh? Cause to be kept proper books of accounts, furnish such additional information as may be required for examination and audit by the Auditor General or any other law. Designate such staff as may be necessary to assist in the management of the fund. Hiyo ni fund admin, eh? Ambayo tumekubaliana atakuwa ni CCM ndio ata designate. Financial year. Financial year of service shall be the period 12 months ending the 30th of June each year, kama tu ile cycle ya kawaida. Annual estimates at least 3 months before commencement of each financial year, the CEO shall cause to be prepared estimates of all expenditure. Hii ni mambo na accountability. Hizi funds zote zitakuwa, I mean, the fund admin atakuwa accountable. The CEO shall ensure that the budgeting process is an inclusive. Hapo kwa inclusivity ndio vitu very key, and that it respects the principles of public participation. Sawa sawa. So public participation in this case now, swali inaweza kuja, nani atakuwa sasa ku? Mara mingi ni stakeholders wa hizi conservancies. They must be included in every other time. And that's why kwa hii board wako represented. At any one time, any member of the board akiona something ambayo hao wenye wamechaguliwa na community wako answerable to the community, they should be able to flag kitu ambayo yote ambayo wanaona sio transparent. The board shall review the estimates forwarded under subsection 1 and may take such alterations thereto as it may consider necessary, and shall thereafter forward them to the county executive committee member for onward processing by the county treasury. Accounts and audit. Board shall cause to be kept all proper books of accounts. Annual reporting of operations of the board Within 3 months after each and every calendar year, the board shall prepare and lay before the county assembly a report of its operation during the year. So bunge bado iko na role ya oversight the operations of that board. The annual report shall, in respect of the year to which it relates, contain the activity of the board undertaken kwa hiyo muda. To list down na gharama yao, evaluation and evaluation on the extent to which the values and principles referred to in Articles 10 and 232 are complied with. Mambo na compliance na katiba. Information related to performance of the board and attendant challenges. Any other information that the board may consider relevant. Tunaingia part 4 ambaye hapo utaona ni it's a typo imeandikwa part 6 but ni part 4 in Roman letter. Miscellaneous. Where a person contravenes or fails to comply with any provision of this act shall, on conviction, liable to a fine not exceeding 50,000 or imprisonment for a term not exceeding 1 year. Protection, yes, sana. Kuna kitu unajaribu kusema hapo? Yes, unataka kusema nini? Sawa. Protection of members of the board. Sawa. Ya members of the board pia lazima wakuwe protected. But there must be a clause kwa sheria. Unajua hii board pia ni binadamu wanakaa, si ndio kweli? So one board member kutoka cluster yako wanaweza kosana na chairman for any reason. Si ni kweli? So lazima pia kukuwe na clause ya kuprotectiwa. Ndio ulikuwa umesema mambo ya siasa. Patrick. Si inaweza kuwa wewe sio wa mrengo yangu na wewe ni wa mrengo mwingine. Sasa so sheria lazima pia nini. So any act or thing done by any member of the board or by any officer or servant of the board shall not, if the act or thing was done in good faith for the purpose of carrying out this act into effect, subject him or her personally to any liability, action, claim or demand whatsoever. Mara mingi unafanya tendo fulani ambayo wewe umekusudia vibaya, lakini umefanya makosa ama umetamka jambo mbaya. So the act seeks to indemnify you from victimization. The provision of subsection 1 shall not relieve the board of the liability to pay compensation or damages to any person for an injury suffered by them, their property, or any of their interests arising directly or indirectly from the exercise conferred by this act. Regulations. The CCM may make regulations. Yes.
Before you go further, part of the offenses under Article 23,
Yes. Pardon? Yes. Yes.
the section is very much blanket because it talks of compliance with the Act.
Yes.
And there are many people who are supposed to comply with this Act, including the governor in selection.
Yes. Yes.
So these offenses must be specific in a way that now that you are saying if the governor does not comply, for example, with the selection, then you'll be liable to imprisonment or a fine of 50,000.
Mm-hmm. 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 What do you suggest?
So these should be specific offenses here. But taking the compliance of the entire act, it will become blanket.
Mm.
It will be binding to everyone, including the governor, in non-compliance. Because in other a circumstance may arise where the governor may have not complied with it, or even the assembly.
Okay, fine, eh?
How will you impose these act?
You
This is protection for board members. The governor is not supposed to.
see what, eh? In any law, kuna wale wanahusika sasa on the enforcement of those. In this case, tumekubaliana kwamba this board is a board capable of suing, capable of being sued.
Yeah.
So, in entirety, the custodians of this law ni nani? Yes. Kuna ile delegated authority.
Okay, but
Yes.
that is what it reads.
Yes.
Where a person contravenes, a person is not defined.
Yes. Oh, so do you want us to be specific, eh?
No, but this is
Yeah, but it reads where a person or where a member of the board. It should be then where a member of the board.
Okay. Okay, we are a member of the board.
Yes, because
But okay, let's just talk. Can we talk of the board? Because ndo tuseme chairman, unajua chairman anafanya makosa yenye CEO anafaa kucover up for him. Member amefanya makosa. Why can't we talk of the board?
Yeah, and then meaning that the term, I mean the word person
Will be replaced by the board.
yeah.
Sawa sawa. That's agreeable. Where the board, not where a person.
Where the member of the board, because the board in its entirety.
Where any member of the board, eh? Sawa sawa.
For the notice, they say if you say the board, then again is yeah,
Sawa sawa sawa. Sema where any member of the board. Sawa sawa sawa. Thank you for that. So first schedule, do I need to go through the schedules? Ambapo the gist of the matter here tumediscuss. Sasa Mheshimiwa Mercy, I urge you rush through it.
I think tumefika sasa kumalizia. Tumeshasomewa kila kitu kwa first schedule sasa, na I think kila mtu amekuwa na hiyo document, si ndivyo? So tutaweza pitia kama kuna maswali mtu anataka kuuliza aulizie, kwa sababu tunaona time pia imeenda na tumeendelea vizuri, ama nikigira aitobiraki. Tenaa ore ntokitin nikiakita yiok nikincorrecta, nikitoponaitie sii nkulie naaji. Ashe amu iyatata ninye iltung'anak oisumate oleng. Entooshoki dii kulo barnot inkaik. Kishipape oleng, nchoo yiok esiai nalelek pii. Eton taadoi ake kigira aendelea, eton naa nena naa the first schedule ndio hiyo inaendelea. Eton taadoi aa iyieu nikiponaa tenaa ketii wuejitin neponari. Naa tenaa ketii ntokitin naitayuni kira tayari pee kintayu nikidol ajo naa mikaja, meishaa. Naa tenikidol ajo kidipa nemeishunye dii sininye entoki, nikintoki duo sininye apuo aendelea toonkulie tokitin amu etung'uayie ate entoki naji report writing. Neton naa etii nkulie wodi naagira aendelea sininche okuna. Neeku nchoo matabolo ena forum, tenaa ketii oltung'ani loyieu neponaa sawa, naa tenaa kejo ninye pongezi tesiai sidai nikitaasa, amu kajo kitaasa ake ninye eitu nikias naa 100%, kitaasa at least 70 or 60%. Naa ore sii enankae wueji netong'oro naa ntae ng'ole kiyakita. Neeku atejo nanu ashe oleng, atishipe pii. Eton taadoi ake kiata naa erishata nikiya maswali o wuejitin nikindim aicorrecta. Neeku karibuni sana. Tenetii oltung'ani loota entoki najo neliki ake yiok tenewueji. Ashe.
Okay.
Rudia tu kujiintroduce tena.
Atejo niongee lugha gani? Okay. According to the notice yenye ilikuwa imekuwa circulated by the clerk of the assembly, ilikuwa ina invite views in form of memorandum, of which I have already shared. Kwa sababu according to me, ilikuwa ina invite views of the public. Sawa sawa. And I've already shared my memorandum of views, of which kulingana mimi I was protesting against the entire act.
Oh, you are the
Gideon, Gideon.
eh?
Yeah.
Video?
Sheila.
Tumepokea.
Yeah, I already submitted. Bado niko na copy. Kulingana na mimi, there are technical issues that had to be complied with.
Yes.
I am aware that Samburu iko na tayari bill kama hii.
An act to that.
Yes, an act, sorry. I also participated in the amendment of the Laikipia Conservation Bill.
Okay.
Kwa hivyo in that regard, me, I have several points that which are the reason as to why I was protesting against the entire bill or the amendment or even the reference of the bill itself.
Yes. Yes.
Kwa sababu kulingana na we already have a national legislation, Wildlife and Conservation and Management Act of 2013, of which if a bill of this nature was to be enacted, it must be enacted under.
Management Act 2013.
Number two, it talks about wildlife conservancies, sorry. Na conservancies zenye ziko Narok karibu zote, not karibu zote, zote, they are private entities that are being managed by companies. Okay? So I had a concern, how would the public funds be channeled To private entities without number one, a policy, kwa sababu challenge yenye ilikuwa na ile ya Laikipia, there was no a policy. Na bado a bill of this nature yenye inahusu funds imepitishwa Nairobi, but baadaye it was declared unconstitutional for failure to comply with a policy and even the constitution itself. Kwa sababu kulingana na katiba, ile kitu county imepewa ni conservation of the environment and not conservation or management of wildlife. So my points are a bit a lot and they are technical in nature.
Now we saw it.
Yes.
We saw it and
So nilikuwa nafikiria it will be presented before a committee, tourism committee.
it is. Yes, in fact, we are considering, it's before our legal team, and I think you may have to come and defend those, eh?
Yes. Yes.
In sababu we'll again retreat for report writing, eh? And we are considering incorporating you, among others.
Yes.
We have about 20 so far of such. Eh? So we may not address your issues in such a public fora, but your day will come. Yeah. Tumeipokea.
Tumeipokea na sisi kama komiti ya tourism tutakupea time ukuje utuelezee, tukusikize pia. So we still have time na tutakupea.
And we encourage such. Naona mkiwa huko mashinani, encourage this now taking part in governance. Si kweli? You have a duty as a patriot of the county. We really appreciate it. Sawa sawa, iko concern ingine? Sururu, you have something?
I was thinking of if someone has a private conservancy and they don't want to engage themselves in these activities of the county and all these things, what are the precautions?
Yes. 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 Okay. Okay, kuna mtu amelazimisha. So this is a consortium of conservancies ambao wamekuja pamoja. But ukifeel wewe uko self contained, well and good. Kama unajiweza.
Sababu mtu atasema mimi nimejiokotea,
Hakuna mtu atasema kwa sababu hawa wanyama wanatembea free will. Huwezi zuia mnyama.
But I think for us, like the people of Loita, this one is going to help us establish the conservancy.
Eh?
Mr. Tangus, I have a question.
Yes, Patrick. Yes. Okay, tusikize mtu mmoja at a time.
Yeah. Na kuna watu, excuse me. I have a question in regard to the resources that having a formula does not state that you allocate this amount of money to who.
Yes. Yes.
But then you should have a clear structure or framework, maybe sharing it in percentages to maybe operations, to conservancies, and the sharing formula to particular conservancies, to individual conservancies.
Yes.
Like if you say, let's say we have X number of conservancies, how are you going to share the resources to these conservancies? Will you allocate in regard to their maybe geographical size or their level of management, or how do you intend to share these resources?
Valid.
Because these are public resources. They are our money. These are our money. So how do you intend to?
Fine. Without preempting what the CCM will put in regulations, there were factors. One, intention ya hii bill, one, ilikuwa ni kumitigate. Tulikuwa tumeita kuconsole because you don't compensate. You don't compensate sababu hiyo ni kazi ya KWS. Ndio. Kulikuwa bado, I expect even you to sound it better in this manner. Kuna level ya injuries kwa hii conflict. Kuna size Ya conservancy tumesema. Kuna pia ile income hiyo conservancy inaleta. Sababu this is a give and take thing.
Can I help you, Mr.
Yes.
Let me help you. For the division of the monies, it will depend with the conservancies. Like now, let's say it's going to help create conservancies. Like for ours now, because we are still from zero, I think the conservancies that are still from zero are the ones that are going to get more, because itasaidia kuleta infrastructure, to build capacity ya hizo conservancies zenye bado, unlike the conservancies that zimeshakuwa established, because wao hawatahitaji infrastructure, hawatahitaji capacity building. Now for them itakuwa tu, unajua hii haileti pesa kwa conservancy, haipei pesa conservancies, inapea capacity ama tuseme hizo infrastructures. Like now for us the Loita side, tutahitaji infrastructure, tutahitaji capacity kwanza, tutahitaji wakuja watuketishe chini, watuongeleshe, watuambie vile tuta create conservancies, because bado sisi hatuna hizo. So for the ones zenye bado hawana, or even for the donors like the IFAD, bado wako tayari ndani ya Fort Loita. So ile maneno mmekuwa mkituambia the part of the creation form conservancies hatujawahi form. So hii itakuja kutusaidia kuform hizo conservancies.
Pia board hapo pia I think hiyo ndio kazi ya board.
So, yeah, but I think hapo kwa mahali ya pesa ambao wamepropose the 0.02%, there should have been an informatory report or suggestion, because why would you think of 0.02% without knowing how this money will be spent? I propose, and I think that should be taken into consideration, that the drafters of the bill should go back and sit, because anybody can go to court and challenge as to why public funds are now being set aside for private entities. So I think it should have a clear structure.
But this which private entity? Which private entity?
Conservancies, they are private in nature. So I think we should have a clear structure that shows that this is how, because if now you talk about coming up with conservancies, capacity building, let's say after 5, 6, 7 years later, the conservancies are established, capacity has been built across, then the money is still going to the same fund. Then what will be the purpose of this fund? Therefore, there should be a structure, a framework on how this money will be spent.
I think that is captured. Yes, it's captured. But now for most of us, how can we do the division now when other people do not even have conservancies? It means hata ikidividiwa saa hizi, sisi will be zero.
It's not about the division, it is about the sharing formula. How do you intend to share these resources?
I think we are moving so fast because in terms of sharing, the board has to be there now. Tunataka board ikuje and deliberate on those.
We sit down and set the division.
But they should be implementing what is in the formula, what is in the bill. They should not come with their own formula.
All right. Captured. We are in public participation, we have captured. Yes.
There was
I think maybe to assist on kidogo tu. Ukienda financial year, annual estimates, that is page 9, and that is section 20, number 2. He says the chief officer shall ensure that the budgeting process, I think what you are talking about is the whole aspect of the budget. So there shall be developed a budget, and this budget, it respects the principle of public participation. Now, after formation, when now the CEO does the budget, again, It will be inclusive and there shall be public participation, so that, and the members of each conservancy are there. So if you feel like you are aggrieved or it's not fair, you can do what? You can raise the question. So I think it is captured in here. If you go to 22.
I understand.
Yes.
I understand that it's going to come back when the budget, the county budget is done.
Yes. Yes.
The part that is going to Conservancy Act will still be brought to come to public participation, and people will be able to react on it. Masanao, you had a question?
Yes, I have a question. It's about the distribution, but you have listed three clusters, four clusters. Na the four clusters mumelist every ward, but kuna ward sijaona. Na hii bill inatuambia, inasema ya kwamba in every financial year they will got 0.02% of the financial year na zitaenda kwa conservancy. So swali yangu ni, what about the forgotten, hii pesa yenye zinaenda national government zinarudi Narok, zinakuwa distributed to the conservancy, shared with the conservancy. Kuna ward pia
Left out.
wanatoa tax pia hao na yeah, the left out like North, Narok Central, Narok North.
They are left out. Do they have conservancies?
No.
Do they have wildlife?
Hawana, lakini that's my question. Hawana. Na bado hawa hizi wards wanatoa wana tax. Mtaconsider ama mtafanya nini bado? Mtaacha tu hivyo?
This bill is
Because unajua haina conservancy.
haina conservancy, haina wildlife, hakuna vile watapeleka conservancy.
Yes. Yeah. Na mtafanya nini? Ndio pia wanatoa tax.
Mara ndio huwa zina benefiting from the Mara. From the Mara. Are they people who are bringing the money to? And again, conservation, ukipata mbuzi mahali na unaleta, you are compensated by, or you are compensed by the money that you collected. So haifai kuwa mbuzi sana kwa sababu hiyo pesa mingi ambayo tunapata kama Narok County, even 4 billion, 3 billion inatoka Mara. Na huwa hatusemi isiletwe kujenga mahospitali pande hii ya Narok North kwa sababu imetoka Mara. It doesn't go back to the Mara the whole of it. It spreads to the whole of Narok County. Ore oshi mpisai pookin naing'ua Mara naa ninche eyauni pee kiasie ena siai pookin. Kake mikijo oshi yiok ore amu Mara eing'ua meesieki esiai e Narok North ashu migerieki inkera e Narok North ashu nyoo, kelotu ake neesieki ina siai pookin. Neeku kitokini ake aiconsider kake idipaka anoto percentage enye eing'ua inaalo.
Emikindipa? Basi, ore Sanau ning'uraa amu keeta apa 19%. Ore apa 19% amu katii naa nanu assembly apa naa kayiolo.
Yeah.
Eh?
Sawa.
Sawa. So ndio tunataka kuomba tumalize. So hiyo kuna ka percent pia yenye tutapee other wards. Kama hiyo ni 2% ni sawa.
No, even the bursaries zinakuja huko.
Lakini hata so hiyo yote itatusaidia. Miradi nao ni moja. Huwezi sema ati watu wa Mosi wakipata, wewe mtu wa town. No, ita benefit wote. So tumemaliza. Kuna mwenye ananiomba tu moja. Nimepea dakika moja tu kwa sababu kuna mama wanapeleka watoto shule.
Members of the community, yeah, AKA Menyetayok. So I'm here representing IFAW, and I'm very happy. Mara nyingi watu wanaogopa public participation kwa sababu public participation inakuanika, inakutoa nguo, inakuchafua, lakini mmekuja na mkakubaliana kwamba hii ndio njia, hakuna njia ingine, ili kesho mkiendesha hii mradi na mmetengeneza hii sheria, ni sheria ya watoto na watoto wetu, si ndio? Usitengeneze sheria ukiangalia leo, uangalia kesho na kesho kutwa. Ndio sababu nimefurahi hapa kwamba hawa viongozi wenu wametoa roho na wakakuja, ndio wazo, tunakuja public participation. Wacha tuianike, mseme vile mtavyosema. Nimesikia mengine ya challenge mpaka constitutionality of this ni challenging, lakini ni process kwetu sisi kama IFAW tunafurahi sana. Asanteni sana kwa kutupatia nafasi kwamba tunaweza kujumuika na nyinyi. Ndio sababu nimeketi pale nyuma, kwa sababu huu mradi ni wenu, nchi ni yenu, hii sheria ni yenu, nyinyi ndio mna kila kitu. Sisi yetu tumelete ni ile pesa kidogo ya kuweza kuwaleta facilitation, mkuje pamoja, tujumuike pamoja, tukubaliane, tuunge sheria, si ndio? Sisi baada ya nyinyi kuunga sheria, sisi tunaondoka, mnaendelea na sheria yenu, si ndio? Alafu sisi pia tuko na sehemu nyingi tunashughulikia. Kuna upande wa Laikipia Samburu, tulitoka huko last week. Kuna hii yenye ambayo tunachangamkia, kuna ya Kajiado ambayo iko complicated. Mnajua Kajiado kuna Amboseli National Park ilirudishwa kwa county, iko na mambo yake. Alafu kuna kwetu Taita Milimani, nayo pia iko na yake. Kwa hivyo hiyo yote IFAW inasema tunasaidia wananchi, kwa sababu IFAW inaangalia sana mapato ya wananchi. Kama wananchi hawatapata something from this wildlife, kama wananchi hawata benefit from conservancies, my friend, si utatoa hiyo ndovu kwa nyumba, kwa boma yako ama namna gani? Ikipitia kwako huipatii maji, ikipitia kwako huipatii nyasi, sasa hiyo ndovu itakufa. Lakini kama tunapata mapato kidogo kutoka kwa wanyama, kusema ukweli tutawalinda, si ndio? Basi hiyo ndio tunatafuta, iwe na mapato kidogo ile ambayo inatuletea itushare na sisi wote. Na ndugu yako akiinuka, si ndio pia umeinuka, si ndio hivyo? Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa viongozi wote, waheshimiwa, asanteni. Viongozi wa county wametupeleka vizuri. Sisi contact yetu, main contact ya IFAW kwa county kwa sasa ni Leposo na ni mnamjua, na mimi nasimama on behalf of our country director na wenzangu wote ambao wako field. Wengine wako duka moja na wengine wako Narosura, lakini zaidi zaidi tumekuwa kwa area ya Loita kwa miaka mingi, na sasa hizi tuko na rangers, hata mmoja wetu ni hapa Simel, Mark Simel kutoka kwa hiyo sehemu, na kwamba tutafanya kazi pamoja. Tuna commit kwamba tuko na nyinyi kwa muda mrefu, lakini mchukue uongozi. Sasa nyinyi ndio mnachukua uongozi, sisi mtatuambia nini mnataka tufanye, na sisi tutawasaidia. Na kwa hayo machache na mengi, Mungu awabariki na mbarikiwe kwa yale ambayo mnatengeneza, kwa sababu hamjitengenezei nyinyi, mnajitengenezea vizazi na ndovu na simba wale ambao hawawezi kujizungumzia. Asanteni.
Thank you. Nanu najo amu kairoro nanu Kimaasai kidogo kake kairoro Kiswahili. Kayieu ake sinanu najo ashe tembaunoto ino. Ore atonita tene naa katonita on behalf of the office of the governor. Naa ore pee nidolidolo airorita oleng enkiok, that is ene wueji with one of my staff, Bwana Timothy, simama kidogo. In fact ninye itumutumu ninye interact oleng amu is a civic education officer. Neeku ore enkisoma naba enaa eniyieu tenewueji ashu naa ina kilikwanare nayieuni tene naa itumutumu tenewueji. Kayieu ake nashukoki intae enashe tenebo o MCAs lang likiata tene amu atadua ajo endelea ninye exercise vizuri, nenotoki views, naa katejo ajo ore naitejo peepuoi aibelekeny naa keya ina jukumu peepuo airekebisha. Ayieu ake najo any other time amu ikumok ninye public participation nikiata te county, entonyorrai ootu pee kiponu ainining intae nikitum sininye aitayu entoki naret intae taisere. Ore tina kuti kayieu ake najo ashe, Mungu awabariki.
Oleng, wacha tu niongee lugha, sababu leo naona mashuka ndio mingi sana hapa. Leo tunaongelea mambo na wanyama. Ashu esiai oo ng'uesin. Nemetii naa ng'uesin olduka, si ndio? Neeku ore duo iltung'anak likijo duo mataa kiyeu oleng taata naa iltung'anak liatua nkishu. Looyanyiti taa waheshimiwa MCAs, Office of the Governor being represented, and all protocol observed, o ntae pookin, entasupa. Kang'as aomonu msamaha ajo kachelewa nai kidogo, though nilikuwa hapa asubuhi sana saa 4, nang'as ake akwet alo entumo natii Toto teidie, kake sidai naa amu aewuo. Kaisho ntae enashe oleng itabautua aponu ainining'oki ate. Naa ena dii oshi esidai paa ore taisere teninoto entoki naibelekenyaki nimintoki aicomplain ajo matii apa. Ena erishata nikinchooki piitumoki aitayu maoni ino ashu atolimu entoki nikindim atareto iyie. Mayiolo tenaa etii naaji iltung'anak le Narok Town Ward enewueji, nadolta clusters ashu le Melili Ward. Nkilikuanutua naaji tenaa kaa cluster itii intae, tenaa miatata oshi intae ing'uesin. Yeah. Oh, okay. Amu kayiolo kiata sii Irkono, emenyita Irkono, emenyita Irkono ntokitin ata tiauluo tene. Oekenyi, si ndio? Pee meinjoitie naaji ina concern. Yeah. Neeku ematikita taa duo siiyie. Neeku teninchoitie ina naa kepuoi sininye aapuo aing'uraa, ning'urari enaikoni intae. Eme nejia? Amu noolo waheshimiwa otii enewueji naa nena enkopis orkitok tene naa kebaiki ake aitobiraki. Sawa sawa? Neeku kajo nanu ashe oleng, ore enaa enatiakaki naaji ake ntae director tenewueji le public participation, tenetumi aipot intae, ata ninye tenitii ake around tenewueji. Ore pee kimpoti ena hall, naa entoki nashet county kigirai aaponu aikilikuanishore. Pee ening'i maoni ino ajo kaa naidimayu, piindim aitayu maoni ino, atejo meret iyiook ena, ashu keret iyiook ena. Maing'ura taa duo enaalo kidogo amu kesipa etaa saai esaa naa naishughulikiai enaalo. Etadoyie esaa. Neeku kayieu ake nanu naomon intae ajoki, tenikitumi aoshoki esimu akeyie itaana, ou tareto iyiook tenewueji, nchoo iyiook maoni ino. Amu ore saai maoni nintaituo intae, naa maoni e county pookin. Amu ore ena bill neme kuna clusters ake eret natii ene. Keret iltung'anak muj ata ninye karibu te Kenya mzima. Neeku kaomonu ajo ashe oleng, kipuoito aidip, najo ashe metamayiana intae Enkai, najo waheshimiwa, I hope hii report itafika na tutashukuru Mungu tukienda kuona matokeo yake. Asanteni na Mungu awabariki wote.
So,
enkarna
wote wale wameshiriki, sisi tutakuomba tuende, tunaenda station nyingine pia, kando ya Narok South huko mahali inaitwa Melili. Mtabaki na amani, amani ya Yesu. Please front row, mtakuwa na group photo pale nje. Alafu tumeona tu tuache na amani ya Yesu na kasoda. Alafu team from Ifo, mtabaki na hao, mtaendelea kusalimiana.
Like for example, there were those, what were they called? No, there was something loans for farmers. Whatever, AFC loans. AFC loans, the public money was used to pay. But the people who never took the AFC loans, they were not compensated in any way. So those who suffered.
That one is a short-term thing. This one is a long term.
Yeah.
But in this one there is Kuna consultation.
consider the term. Loans were just for one, but this one is
Hiyo ilikuwa short
So I think also, Sanau, maybe just to add on what Sanau was saying, you know, even when you go to these conservancies, there are our brothers and sisters who are employed there. Personally, we have people who are working there. They are our brothers. So when they thrive, in one way or another, we are benefiting from it, either indirectly or directly.